Andiko la Petero wa pili 3 mstari wa 9. Msomaji, naomba nisomee Petero wa pili 3:9.
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 unasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Ndiyo, karibu. Amina, endelea. Ndiyo, ndiyo. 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 Mungu anavumilia, ndio maana tunaona mpaka leo mwisho wa dunia hujafika, kwa sababu Mungu anataka watu wote waweze kufikiria katika toba, waweze kutubu, ndipo mwisho urejee. Kwa maana Mungu afurahii watu kupotea, ingawa watu wengi tunaona kwamba watu wengi wanapotezwa na shetani, lakini Mungu afurahii na kupotea kwa mtu yoyote. Kwa hiyo sasa, msomaji, naomba nisomee kitabu cha Mathayo 24:14.
Mathayo 24:14 inasema,
Ndiyo.
tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ndiyo. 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 Tunaona kwamba injili ya milele itakapohubiriwa katika ulimwengu wote ndipo mwisho wa dunia utakapokuja. Na Mungu hapende mtu yeyote apotee, bali watu wote waweze kufundishwa na waweze kutubu na kurejea katika njia ya Kristo. Je, haya yote tunayafanikisha vipi? Naomba nisomee kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Ndiyo, karibu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo safi, iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo. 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 Asante. Tunaona kwamba Mungu anasema kwamba sadaka ya kwanza ni kutoa sisi miili yetu, kama sisi tulivyojitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ndiyo sadaka ya kwanza ambayo itaweza kufikisha ulimwengu mwisho wa dunia, kwamba sisi tutakapoweza kujitoa sisi wenyewe kwanza, miili yetu tukaitoa kwa ajili ya Mungu kwa kufanya kazi ya kuhubiri Injili, sio kuhubiri Injili tu, na kwa kutoa zaka na sadaka kwa ajili ya kuwasapoti wahubiri na wainjilisti wetu wanapoenda sehemu kuhubiri na kufikisha Injili katika sehemu zote za ulimwengu, kwamba kila mtu aweze kusikia habari njema ya Yesu Kristo. Hapo ndipo mwisho utakaporejea. Naomba unisomee kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 6, msomaji. Muda wetu unakaribia kuisha, chap chap.
Kutoka 20 mstari wa 6 anasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anawarehemu wale wote wanaompenda pamoja na kuzishika amri zake na kutii maagizo ya Mungu kama yeye alivyoelekeza katika maandiko yake matakatifu, kwamba sisi tunabidi tujitoe sisi wenyewe, lakini pia tutoe zaka na sadaka kwa ajili ya kusapoti Injili ili watu wote waweze kufikiwa na Injili. Hii inatufundisha kwamba hata yeye mwenyewe alitoa. Ndio maana naomba nisome kitabu cha Yohana 3:16. Ndio maana anasema kwamba Mungu tujifunze kwake ili.
Nasema,
Ndiyo, nisomee.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Bali Asante sana, asante mtumishi. Kwa hiyo tunaona